Nafasi ya Lissu ni ipi baada ya pengine ikitokea ameshindwa, wewe umeshinda?
Na mimi hapo hapo kwa ushawishi wa Mheshimiwa Tundu Lissu, ikitokea ukashinda akaamua kuondoka kwenye chama, do you think ana ushawishi wa kutosha kukipasua chama?
No.
Lakini ni kweli ulimtuma Wenje akagombea mwenyekiti, makamu mwenyekiti?
Haya, basi nitajibu hivyo hivyo mlivyouliza mpaka niishie hapa.
Yeah, sawa. Alafu tukimaliza, yes, alafu tutakuwa tumemaliza.
Kwanza sikumtuma Wenje. Hii ni dhana ya kihuni tunajengwa. Nimesema kutaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sikumtuma Wenje, sikumtuma Lissu, sikumtuma Heche. Sikumtuma yeyote na sijawahi kumtuma mtu yeyote kugombea nafasi yoyote katika chama, kwa sababu it's an open chance and opportunity kwa kila mmoja anayetaka kutafuta nafasi ya uongozi aende akagombee. Kwa hiyo kwamba katumwa na mwenyekiti, haya ni mtume ili iwe nini? Mimi ni mwenyekiti wa wote. Sasa ni mtume huyu ni mwache huyu, wakati tunajenga familia moja, tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kupigania vita. Kwa hiyo sijamtuma mtu, amechukua kwa utashi wake, ana haki yake, apambane, atafute kura, tushirikiane, wote atakayeshinda tusonge mbele. Nirudi kwako. Wewe ulisema
Kwa ushawishi wa Mheshimiwa Tundu Lissu ukashinda uwenyekiti, akaamua kutoka kwenye chama, unadhani ana ushawishi wa kutosha kuweza kukipasua chama?
okay, kukipasua chama. Mimi naamini hivi, na hili nalisema very straight. Chadema ni kubwa kuliko mtu yote binafsi. Chadema ni kubwa kuliko Lissu. Chadema ni kubwa kuliko Mbowe. Hiki chama kimebeba matumaini ya maelfu na mamilioni ya Watanzania wanaotumaini kwamba kitaleta mabadiliko katika nchi hii. Kila mmoja ana wafuasi kwa nafasi yake. Lissu ana wafuasi wake, Wenje ana wafuasi wake, Heche ana wafuasi wake, Lema ana wafuasi wake. Kila mmoja kwa njia moja au nyingine ana wafuasi katika eneo lake. Nguvu ya kila mmoja wetu ndani ya Chadema inatokana na umoja wetu katika nguvu hiyo. Ambaye anafikiri kwamba eti yeye akiondoka Chadema atasepa na kijiji, wanavyosema vijana wa mjini, atachoka sana. Atachoka sana. Yeyote anayefikiri kwamba eti akiondoka fulani basi na Chadema itameguka. Sikiliza. Nimesema wako watu 300 hapa Dar es Salaam wiki hii wanaomba nafasi za uongozi. Kuna vyama wengine wanalinganisha, oh, chama kitabomoka, kitakuwa kama NCCR ya zamani ama TLP ilivyobomoka. Hivyo vyama vilikuwa bado viko katika infant stage, katika hatua ya mapema kuvunjika. Akahama Mrema akaenda TLP na akaondoka na washabiki. Leo kuondoka, unaondoka na mwenyekiti wa kanda. Ina maana huyo mwenyekiti wa kanda yake ambaye ni mjumbe wa kamati kuu yuko tayari kuachia nafasi yake. Kwa sababu ipi ya msingi? Kuna baraza la kina mama limeenea nchi nzima. Kuna baraza la vijana nchi nzima. Tuna millions of voters, tuna establishment, tuna institution, tuna taasisi. Taasisi ya chama cha siasa ambacho ni chama cha kidemokrasia kilichojengwa kwa mifano na misingi ya Chadema hakiwezi kwa influence na mtu mmoja kwamba eti akitoka na watu watatoka naye. Wakitoka naye anaweza, ana uhuru huo. Lakini nachosema,
Lakini hata chama cha wananchi CUF kilikuwa na taasisi.
Taasisi ya chama cha wananchi CUF ilikuwa Zanzibar. Ndio sababu Zanzibar imebaki intact. Chama cha wananchi CUF kilikuwa kina nguvu Zanzibar, na hata kilivyohama kikahamia ACT, ACT kaimarika Zanzibar. Lakini huwezi kulinganisha chama cha CUF na chama cha Chadema upande wa bara. Sisi tupo kwenye kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya, kila kata chief, na hata ikiwezekana kila kijiji. Kwa hiyo tuna force ambayo inaamini katika Chadema, imesubscribe katika Chadema. Kwa hiyo siamini binafsi, siamini kwamba eti kuna mtu akitoka Chadema basi atatoka na chama kitaama naye kitapasuka. Siamini kwamba viongozi wa Chadema wako Chadema kwa sababu ya sura zetu sisi viongozi. Wako Chadema kwa sababu ya malengo mapana ambayo kwa pamoja tumekubali kuyapigania. Na ndio maana ya ujenzi wa taasisi. Tukimaliza uchaguzi, Mheshimiwa Lissu akashindwa, si ndio nimesema hicho? Atakuwa nini nafasi yake katika chama?
Au pengine kutakuwa kuna consideration gani? Kutakuwa kuna consideration gani ya Lissu endapo atashindwa wakati wewe tayari umechukua tena nafasi wenyekiti?
Okay, mimi kwanza sina ugomvi na Lissu. Naweza nikawa kuna mapungufu yake nayoyaona kama kiongozi, kama binadamu, lakini eti na personal issue na yeye. Actually mimi nasikitika sana kinachoendelea. Kwa sababu Lissu na historia ndefu naye. Mpaka wakati mwingine nimesema mara zote nikihojiwa na nasema na hapa nalisema tena. Ninakaa namwangalia Tundu Antipas Lissu, the Lissu I know, niliyekuwa naye, niliyeshirikiana naye, nimefanya naye kazi za kibinafsi, za kifamilia, za kisheria, za kisiasa, za kibunge. Alafu anatoa kauli anazozitoa dhidi yangu.
Na sio yeye tu, hata na baadhi ya viongozi wengine. Kweli kibinadamu hainipendezi. Nikisema inanipendeza nitakuwa nadanganya, hainipendezi. Na ninajipa ujasiri sana kuvumilia jambo hili na kumwomba sana Mungu, Mungu nisaidie nisijenge chuki na kisasi kwa haya, kwa sababu nayo yana nini, nayo yanapita. Na nimesema mara kadhaa na narudia hapa, maombi yangu, kufunga kwangu, nafunga sana na kuomba Mungu atuepushe salama, lakini kuliko vyote nisibaki nina chuki binafsi na mtu. Kwa nina amani sana na roho yangu, na ndio sababu nimetangaza msamaha mara nyingi kabla hata uchaguzi, kwamba jamani, na kuwaomba viongozi wapiganaji wa Chadema, hebu tusamehe hao wanaotukosea adabu kwa kiwango hiki, tusijenge chuki za milele. Haya mambo nayo naamini yatapita. Sasa Lissu anagombea, mimi nagombea. Tafsiri yake ni nini? Ni fahali wawili wakae zizi moja, kwamba kuna fahali wawili ndani ya Chadema. Huyu amekuwa deputy, ameona mimi nimewasomea kazi za mwenyekiti na kazi za makamu mwenyekiti, lakini ukiangalia trend za ndani ya chama, Lissu amekuwa na act kama mwenyekiti wa chama na kutoa matamko, kutoa kauli, kutoa ultimatum kama mwenyekiti wa chama, wakati ni msaidizi wangu, bila hata kuniconsult mwenyekiti wake. Sasa hayo ni mambo ya kawaida kwa mtu kama mimi ambaye naikubali humility, wala hayanisumbui. Naona kamanda ana haraka, anataka kukamata hatamu, tunayaacha. Sio kila kitu unashtakiana, mambo mengine unayaacha. Tukishaamua kugombea nafasi moja, tatizo lake pekee liko hivi, ndio the top position katika chama. Ukishindwa pale sasa katika kijangilio cha uchaguzi, unakuwa mwanachama wa kawaida ambaye hata mamlaka zako za kukuthibiti ni tawi, wala sio kamati kuu ya taifa. Sio makamu mwenyekiti, sio makamu mwenyekiti, ni mgombea wa mwenyekiti. Sasa kama huna cheo kingine ukaingia kwenye kinyang'anyiro sasa, yaani ile risk unaochukua ya kutafuta the top seat, ukiimisi unakuwa mwanachama nini?
Wa kawaida.
Mwanachama wa kawaida.
Unarudi wapi kwenye shina?
Siza, time yetu imekwisha. Siza, please, time yetu imekwisha.